Unataka kushindana na Wakongo wa hii timu? Yenyewe timu ilikuwa na Wakongo na nini, na Kongo nayo ina stori zao nyingi sana zenye wenyewe wanaamini.
Eh. Mm, mm,
Unataka kushindana na Wakongo hapa? Hapana.
mm,
Hapana. Baraza hii wamekubali.
mm,
Sasa naona kama ni mchezo, lakini ilichukua muda sana.
mm,
Sasa mimi nashindwa ni nini mbaya.
mm,
Nikijaribu hata kwenda hospitali wanaangalia, wanajaribu kufanyiwa mambo na therapy nini.
mm, mm.
Mbwe.
Welcome to Situma TV. Tulisema kama kawa tunawaletea football stories, interviews na pia documentaries. Tunawaambia kila time mtu mwenye unataka kuja hapa kama alicheza ball ama anacheza ball bado, unaweza tuambia, utampata hapa hapa atupe story behind the scene. Leo niko na legend, nasema legend, jinsi hawezi elewa, but wakimuona nadhani wana habari yake, na amecheza Kenya, cheza Rwanda, Tanzania na pia atatuambia, I think ametembea pale Malaysia, so atatupa story. Tuko naye leo hapa John Baraza. Kuna nickname, kuna wale wanajua kama Lunya, kuna wengine wanajua Mboma. So hizi majina zote hizi utatuambia hii Lunya ilianzia wapi na Mboma pia ilianzia wapi. But karibu sana John Baraza. Mimi mwenyewe kama Situma tumefanya nawe biashara, nilikuona ukicheza, tukakuja tukafanya biashara za uwanja tu, watu wasifikirie tumefanya biashara zingine za uwanja tu. So mtu akisema John Baraza, John Baraza ni nani?
Okay, shukran sana. Pia una title nyingi sasa, sijui ndaanza na preza. Shukran na preza, shukran. Shukran captain. Majina ni nyingi sana lakini acha tuwe na captain kwa saizi.
Si ndio? Iko sawa, inakubalika kiongozi.
Shukran. Mi vile tu umesema, mi ni Baraza na John, na kwanza nimefurahi kuwa hapa. Nadhani ni kipindi ama ni kazi nzuri umekuwa ukifanya, ni kitu ambayo sisi ambao tulikuwa tujapata nafasi ya kufika hapa, tumekuwa tunaifuatilia, tunaona wenzetu wanavyotukumbusha, wanavyopeana stori zao na zinapendwa na watu. Mi huko nje na mimi mwenyewe hufurahia kwa sababu wao wanashangaa, hii Baraza, mbona hujaenda kwa Situma TV? Nikasema itafika tu, ni time haijafika.
Wewe ni mwenyeji, wewe ni mwenye boma bana.
Lakini nimefurahi kujiunga na nadhani nitapeana story yangu, na story nyingi sana, kama muda itaturuhusu tutaipiga tu yote.
John Baraza, najua nimetembea baadhi Kitale. Ni Cherengani.
Ni Cherangany ni moja hizo nini constituency za ni jirani ya yetu, si tunatoka Kwanza. Kuna Kwanza ambayo iko tu bado ni ndani ya Trans Nzoia. Kwa vile kuna tatu, kuna Saboti, Kwanza na Cherangany.
Cherengani. Mvua, baraka iko ya mvua huko, mimea iko sawa.
Mvua ni kwa wingi. Mimea huko ni mahindi, mahindi, kila kitu ni mahindi.
Na ukazaliwa je Gilgil?
Gilgil, babangu ndiye alikuwa anafanya kazi Gilgil. Baba alikuwa anafanya na Posta. Zamani ilikuwa inajiita Kenya Post and Telecommunication. Telecommunication nadhani ilikuwa Posta. Sasa nadhani ndio maana nimejipata huko. Unajua mzazi akiwa anafanya mahali, base kubwa inakuwa kule, unakuta mimi nimesomea kule. Somea pale Gilgil, kuna shule inajiita Gilgil Township Primary School. Na muda mrefu nikiwa mdogo pale nimekuwa mkubwa. Gilgil ambayo inapatikana ndani ya Nakuru County imekuwa ni kama nyumbani.
Iko Naivasha ama Nakuru? Naivasha iko Naivasha ama closer ni
Ukipita Naivasha ndio naingia Gilgil, after Gilgil ndio naenda Kikopey ukielekea Nakuru. Lakini ni county ni moja.
Ni area moja. Kwa sababu unajua mtu mwenye anakutafuta John Baraza hapo nyuma, unajua kuna time nikifuatilia sana, unapata ukigoogle inaleta Naivasha, but kitu inaniambia huyu mtu lakini huku kwetu. Huyu hapa Kitale. Hii Google hii.
Naivasha nayo ilikuwa mambo na Oserian. Ndio jina Naivasha ikakuja.
Aha.
Unajua Gilgil na Naivasha ziko kwa karibu. So unakuta hapo mbeleni ball tukianza tumeanzia kule na Na ball zile za region ama unakuta hizo ma division 1 za huko ambazo zilikuwa under South Rift, zilikuwa zina involve Naivasha, Gilgil. Sasa hizo matimu za hapo tulikuwa tunacheza kwa pamoja, unakuta mmezoeana sana. Sasa watu wengi sana kule walikuwa wananijua hivyo.
John Baraza, time gani by the way realize like now kuna talent ya kucheza ball na unaweza cheza ball?
Unajua kitu fani, mzee wangu ambaye kwa saizi alikufa, ni mtu alikuwa na mchezaji ball, alikuwa mchezaji ball na kama kawaida ukiwa kijana ukiwa na mzee pia anasifiwa sifiwa na watu, wakati unatembea naye ama umebeba buti zake, unaanza kufurahia, unaanza kuona kwa nini watu wanajua baba hivi wengi. Kwa vile utakosa mmoja akisema, mzee vipi? Au kijana wako? Ni maswali za kawaida ambazo watoto huulizwa wakiwa wanatembea na baba zao. Kwa hivyo nadhani hapo ndio nasema nilianza kufurahia na sometimes ukiwa unacheza unakuta bola hata kama zikuwa nyingi, lakini ile moja ikiwa imepigwa nje unakuta mnang'ang'ania kwenda kuileta ukiwa watoto. Nadhani pole pole hizo tu hizo za unakuta ile basi ya kampuni ikiwa wanatoka mazoezi ama nini, ikiwa inawazungusha, umedandia wewe ndani pia, umeng'ang'ana na buda, umebeba bag, mnapelekwa, mnaachwa area yenu, mnaachwa area yenu. Vitu kama hizo zilichangia sana mi kwanza pole pole kupenda na hapo kuta za shule za nini. Lakini kulikuwa pia na wakati huo kulikuwa na timu moja ya youth ilikuwa inajiita Gilgil Youth Olympic, na kuna jamaa mmoja sijui huyo coach kama saizi yuko ama hajakuwa, lakini nimekaa bila kuona naye, alikuwa anaitwa Akida. Alikuwa anaitwa Akida, ni coach mmoja alikuwa machachari sana, anajua mambo na kulea vijana wadogo kwenye hizo ma youth. Kwa hivyo tuna train nini, tunacheza, tumepelekwa tunacheza Nakuru, na vile wakati pia Nakuru kulikuwa na youth ambazo ilikuwa nzuri. Sasa competition za hiyo region zikatuma pia tukaanza kuanza kucheza tukionekana nini nini pamoja. Nikisha kuwa mkubwa labda nimemaliza shule, unakuta kulikuwa na timu pia ambayo kuta baba alikuwa anachezea, unakuta sasa pia tumekuwa wale wenzake wanamwambia, mbona unaleti junior bwana, ule junior mbona akuje kucheza? Pole pole unaanza unaingizwa ndani, wanafurahia tu kama vile wenzake wanafurahia wakiona ukiwa unacheza. Na nadhani ikakuwa ile spark ambayo ilinipa morale ya kutaka kuendelea kucheza ball ama kuichukulia ball serious.
So breakthrough yako tu wakati ilikuja nao, umependa ball, umekuwa okay, saa hizi unaweza sema maybe ma ball boys by then, unarudisha mpira nini, unapenda kufuata mzae, but now umerealize pia unaweza cheza ball. So breakthrough yako ya kwanza kwanza tu kucheza competitive football ilikuwa ni lini na ulifeel aje? How was the feeling?
Yeah, nadhani kuna, unajua ukiwa hizi timu ndogo, kwa vile obviously nilianza kupanda nikaanza kucheza, lakini unakuta unapewa time kidogo, lakini kuna kipindi tukiwa hiyo timu yetu sasa tumeanza kucheza, nikiwa ishatoka mambo ya shule ya nini, kwa vile kwenye shule pia tulitamba, lakini sisema hiyo ilikuwa competitive. Lakini nikianza kujua bola ambayo iko organized, tunasema labda ilikuwa tukianza hiyo mambo na regional league kule upande ya South Rift, ilikuwa ambayo ina involve Naivasha na Gilgil. Sasa ndani ya hiyo timu ambayo ilikuwa inajiita GTI ama Gilgil Telecommunication Industry, ilikuwa inajulikana hivyo. Unakuta kuna kipindi tuliandikishwa kwenye mchezo kama huu ambao wa saizi Mossad Cup, ilikuwa inajiita, sijui kama ilikuwa inajiita FKF ama wakati ilikuwa inajiita Moi Golden. Kuna majina zimeenda zikibadilika. Sasa siku moja tukiwa wameregister team ndani ya tournament, tukaletewa Chemelil Sugar. Chemelil Sugar zilikuwa zinavuma wakati hiyo, lakini sasa baadaye ilikuja kuwa pia timu yangu.
Timu yako sana hii tutaiongelea,
Wakakuja tukacheza pale Gilgil Stadium, na tulicheza poa sana. Unakuta watu walikuwa wengi, kwa vile watu wengi walikuja kuiona Chemelil, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa ina participate kwenye ligi wakati huo, na sisi ni watu wa chini, ni kama vile hii timu ambayo imekuwa juzi Bread, BB Bread ya ambayo imeparticipate. Sasa tulikuwa hivyo.
Kutoka Iceland, eh.
Sasa tukiwa tulicheza poa, tukaweza kuwatupa nje, na mimi pia niliweza kufunga bao ambayo iliwatupa nje wakati ile. Sasa nikaona ile Jinsi venye watu wamefurahi, venye watu wametuchukulia na pia kujulikana ina make jina yako imejulikana. Naona kila mtaa Gilgil wakati ilikuwa town ndogo, lakini unakuta ni kama area ambayo ni kama family, unakuta kila mtu anakujua kwa vile umesomea pale nini. Nikafeel la kumbe ball ni kitu inaweza jenga mtu hivi. Kwa hivyo nikaanza kuichukulia makini tukiwa tunacheza na baadaye nafasi polepole zikaanza kupatikana kwa vile ni timu ambayo naweza sema iliendelea, kwa sababu baada ya hapo tukiweza kupata nafasi ya kusonga mbele kucheza na kujulikana na timu ambazo zilikuwa mbali na hiyo region yetu ya South Rift. Na pia baadaye kwenye hiyo ligi ambayo ilikuwa ni regional tukiweza kuperform vizuri, tukaweza kuwa namba 1 kwenye regional, tukasukuma kwenye Division 1 ambayo ilikuwa promotion kwetu. Hata kama tulikuwa wadogo, lakini ungefeel kumbe ball inaweza tuma ukaanza kuelewa hata area yenu inakaa vipi. Kwa vile ilituma tukaanza, unaona unakutana na mtu nakwambia ni aje, kuna timu fulani fulani zinafanya hivi na hivi, unaweza toka, unaweza kuja utuchezee. As much as si hazina pesa, lakini unafeel kuna ile kutambulika ama kukubalika na zile timu. Sasa naweza sema safari yangu imekuwa hivyo na ilituma nika baadaye baada ya muda tu nikajipata kwa timu ambazo zilikuwa labda zinaweza sema ziko juu, kwa sababu kuna wakati kuna timu fulani wale ambao wamekaa kwa mpira wanaweza jua kuna timu ilikuwa inajiita Kimbo, ilikuwa hapa Nairobi na ilikuwa ni timu ya East Africa Industries.
Okay.
Wakati huo kulikuwa na kocha wakina Bob Ogola na team manager mwingine alikuwa anajiita Mr. Msumba. Sasa wale ndio walianza kutuma, nikaanza kutoka nikikuja mpaka kucheza na hiyo timu ambayo ilikuwa inacheza, ilikuwa nadhani ni 1999 hiyo timu ya Kimbo ilikuwepo na nikaweza kuwa pale kutoka Gilgil nikikuja kucheza Kimbo. Baadaye tukaweza ifikisha ikapanda KPL, lakini ilipopanda KPL misa timu ambazo zilikuwa za ambayo ilikuwa ya labda ya karibu na nyumbani ilikuwa ni Oserian na Naivasha. Sasa kwa Faster.
Faster.
Sasa Faster nadhani hapo ndio alinionea huyu kijana ametoka kwa ende Nairobi, hiyo na hiyo timu imepanda na nakumbuka wakati hiyo ikipanda, nakumbuka kama Mungu alifungulia njia, kwa sababu kuna wakati mimi kama mchezaji ni shy. Unajua mimi wengi wamenijua na kufunga magoli, na kama kuna wakati niliweza funga magoli mengi kuliko wakati mwingine wote ule, ninadhani nikiwa na hiyo timu ya Kimbo ikipanda ligi hiyo 99 ilikuwa top scorer wao, lakini ilikuwa na almost 35 goals kwenye tukiwa tukipandisha. Sasa hiyo nadhani ilipewa wale changamoto, akasema hapana, tuwezi acha yule kijana aende Nairobi na sisi tuko hapa karibu. Sasa ndio baadaye wakanitafuta wakina coach Twairi na alikuwa pale Oserian na kuna team manager mwingine ni nadhani alishaaga siku hizi, alikuwa anaitwa Kiamas, wakiwa na huyu kocha saizi wa Sofapaka anaitwa Manoa. Manoa alikuwa assistant coach wa Twairi. Waliweza mtuma ule Kiamas. Alikuja nikiwa tu Gilgil. Jioni moja naona gari imekuja mpaka hapo. Kwa vile alikuwa amenijua nimecheza nikiwa nacheza hiyo regional yetu, akasema bali ni aje tungetaka ujiunge na nini na Oserian. Sasa hiyo ni mwaka ambao umefuatia wa 2000. Sasa nikaona itakuwaje? Kidogo nikauliza mzee, nilikuwa sijazoea kutoka tu hadi hao wanataka niende kabisa kutoka Gilgil, nilikuwa naishi na mzee bado nilikuwa tu bado mdogo. Sasa nikaongea na mzee, mzee akaniambia hapana, kama umefurahia na unaona inaweza ni poa, we enda. Sasa hapo ndo nikaanza kuingia kupata timu ambayo ilikuwa Premier League. Hiyo ni 2000 ilikuwa ni Oserian Fastac. Na pia safari yangu ya kuingia hapo ilikuwa tricky kwa sababu kiingia pale kufanya mazoezi siku ya kwanza Si kuingia kwa uwanja direct, nilikaa hapo kwenye ni kama stand, wale wanajua uwanja wa Australia wakati kulikuwa na stand ambao ni muundo na mbao za green.
Cheza hapo na namba. Ilikuwa side moja huku kwa bench huku chini.
Nikakaa pale kama mtu mgeni kwanza, nimefika labda kukaribishwa tu. Lakini ile mazoezi niliona pale, hapo nilianza kuona wachezaji ambao wacheza Premier wanakaaje, kwa sababu nilikuwa sijacheza. Na ndio tukaanza kujuania na wakina labda Boniface Ambani alikuwepo wakati wa hiyo serie, na wakina Fred Ambani, wakina
By that time kulikuwa na Tom Juma.
Tom alitupata, Tom alipata pale. Kuna kijana alikuwa hapo anaitwa Godfrey Jambe Okoth,
Striker.
Striker, kuna wakina Ticha Mukhwana, kuna walikuwa wengi pale, kina marehemu Andrew Shikubu, kina Sami Simiyu, wakina nani, ilikuwa timu ambayo ni hatari sana, ilikuwa kina Noah yuko.
Piga shoes bana jamaa, ogopi bana.
Sasa mimi nikiwa nimekaa hapo nikaona vile wanacheza vile wanakumbuka, nikasema hapa hapa vipi siwezi faulu.
Autoboy.
Boni anakimbia huku, Fred anakimbia huku. Nakumbuka hiyo siku ya kwanza nilitoroka, nikarudi. Yaani umemaliza mazoezi nini, hata wale wanajua watanipata nimekaa pale, hawakunipata. Mimi nikakuwa mimi kwa nimeisha gigi, nikaona hapa siwezani hivi, sioni kama naweza faulu hapa.
Ukae.
Kidogo tu wamenifuata. Nikarudi na baadaye kwa vile niliporudi na nikasema sawa, acha basi ni train na mimi, kumbe ni uoga wangu tu, lakini kocha alikuwa ameona kama mimi naweza, wakina Toiri, wakina Manoa. Na hata ligi ilipokaribia kuanza hiyo ya hiyo msimu, nakumbuka tulicheza na wakati timu ya Brooke Bond. Nakumbuka nilipewa nafasi ya kwanza na sikuamini, lakini kwa ajili sasa nilikuwa uoga isha kama mwezi mmoja imeisha, niliweza kucheza vizuri sana, na ndio jina hiyo ulikuwa ya kwanza kuuliza Mboma ilitokea wapi, ilitokea pale.
Ishaisha. Cameroonian.
Watu waliona huyu jamaa anafanana yule Patrick Mboma wa Kamerun, sasa akaanza kuniita, anapiga mabao na nilikuwa na wakati mzuri sana wakati huo tukiwa Australia, kwa sababu wachezaji walikuwepo walikuwa wazuri na walifanya pia mimi nika grow nikakuwa vizuri.
The time Boma napiga mabao. Inaweza pia feel ka privilege kwa sababu wachezaji wametaja kama the late Tony Shikubu, wewe unamtanga Odashe.
Yeah, Anthony Odashe, kijana kupanda na kushuka na bidii moja hatari sana.
Mbaya sana. And alafu then na Njambe Okoth. Striker unapiga shoes lakini anakuja tu bana.
Jambi Okoth. Anakuja tu na mbio, atoki.
Hachoki na pia na wewe. So unajua pia ni privilege zile nimekuwa nazo.
Yeah.
Bado umecheza Rwanda, Rayon Sports na Tanzania, Yanga, si ndio?
Yeah.
Kuna kitu moja najua kwa hizi country mbili, kuna kitu moja lazima inabaki consistent. Hizi ligi mbili kwanza ukilinganisha hiyo time ukicheza, na pia kuna vitu, kuna story nilipigana na wewe siku moja, sijui kama unakumbuka. Si unajua ulikuwa my roommate Sofapaka. So ukinipigia story unavaa viatu, ukivaa hivi ukiamka uko sawa, ukiingiza mguu kwa kiatu.
Ni hiyo ilikuwa ni nini Rwanda? Rwanda. Unajua Rwanda ilikuwa Rwanda imekuja baada ya mimi kwa Malaysia na nilipo, kwa sababu Malaysia tulikuwa group ya wachezaji kadhaa na nakumbuka wakati huo tulipatana na Mwala pia alikuwa amecheza kule, Mwala ambaye sasa ni current coach wa Bandari.
Bandari. Bena.
Bena. Sasa na pia kuna ya Mwala. Sasa Mwala walipo tukiwa kule Malaysia, tukiwa alikuwa anaongelea nini vizuri sana mambo ya kwa vile alikuja baadaye akanipatanga Malaysia na alikuwa amekuwa kule Rwanda pia. Sasa nikaona wameongelea vizuri kuhusu Rwanda. Na nadhani wakati ikifika sasa nilipokuwa nimeachana mambo na Malaysia nikiwa hapa ilikuwa 2007, nadhani 2007, nikiwa 2007 2008, nadhani 2008 katikati hivi nikiwa nimeachana na Malaysia. Sasa ndio unajua mwenzako anaanza kuambia "Mazee, Rwanda pia iko poa." Sasa baadaye ndo nikapata hiyo deal ya kwenda Rwanda. Nadhani kulikuwa na president mmoja alikuwa Mvunye, unajua jina za Kirwanda anaitwa Mvunye, alikuwa president mzuri sana. Sasa nilipofika kule kuna watu wanapenda ball sana.
Rwanda watu wanapenda ball na inatokana sijui na nini, lakini watu wanapenda ball. Unakuta hata president mwenyewe Kagame kama rais unakuta anapenda ball sana. Unakuta unashangaa hata timu za zingine ni unasikia watu wanaongelea ye huenda kwenye mazoezi, saa zingine matimu zikifanya mazoezi. Kwa vile alikuwa anapenda Rayon APR, nani yeye alikuwa anapenda APR, sisi tulikuwa Rayon, lakini bado ungeona ile nini yake ya kutaka ball ilituma watu wengi pia wakapenda ball.
Wakapenda.
Sasa nikiingia Rayon ya jao walikuwa wanataka pia waingie nini, washinde ligi. Na ni timu kubwa Rayon, kama vile ni kati ya Rayon na APR ni kama tu vile hizi Gor FC ama Yanga na Simba, ni kama timu ya wananchi kule, ilikuwa na watu wengi sana.
FC, yeah.
Sasa tukienda ama mimi nikienda, kuna ile unajua wanatangaza redio zao na hiyo kuna hizo Kinyarwanda ni lugha zao, lakini kuna wale wenye wanajua Kiswahili wanakuambia venye wakati unatokea mazoezi unasikia venye wanakusifia, wewe ndio tulikuwa tunasikia kwa redio, kwa nini umekaribishwa nini? Sasa unajua direct ka pressure, lakini wajui, unajua watu wakikuexpect wengi ni ka pressure kwako, lakini hawajui kama wanakupiga pressure. Ni siku ya kwanza, lakini unasikia venye itakuwaje kama hivi ndio mimi nafikiri nimekuja tu kirahisi rahisi, lakini wala matarajio mengi kwa sababu walikuwa wanajua timu wanataka ipande.
Wanaongea.
Na Rayon ile muda kidogo nilicheza, nilianza ni kama kuna game nilicheza, ni game mbili za ligi tu, zingine na tukaanza na friendly. Sasa nilipofika pale kuna timu ilikuwa inatoka, wamealika timu kutoka Burundi, ilikuwa inajiita, wakati ilikuwa inajiita Arabic, Vitalo ya Burundi ambayo ilikuja tukacheza nao friendly. Sasa mi sometimes husema ni kama ndio kavu God amekupangia mambo yako inakuanga tu inaenda hivyo. Sasa mi kufunga magoli imekuwa kinieka kwa watu sana. Hiyo friendly ya kwanza kucheza na Vitalo tuliwashindaga bao 2 na bao ya pili mimi nilifunga na ilikuwa nzuri sana. Sasa watu wakapenda sana, jamaa amefika na amefunga bao.
Wakupenda.
Huyu ako sawa. Tukicheza friendly nyingine tena hivyo hivyo tunafunga. Game ligi ilipoanza kuna timu fulani ilikuwa inajiita, majina nimesahau, lakini ilikuwa inatoka sijui place moja inaitwa Kisenyi ama kuna jina inajiita Kisenyi, ni kama hizi labda Naivasha, Nyahururu. Tukacheza nayo, ni game ya kwanza ya ligi, ilikuwa inajiita Zebras wakati hiyo. Imekuwa tight game, tight, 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 tight. Dakika ya mwisho nimepiga bao.
Umepiga bao.
Game ya kwanza ya ligi tumepata point 3. Alafu unajua ni timu ambayo watu wanafuata kuifuata. Sasa mimi nikaweza kuingia kwa mioyo zao. Wakanipenda sana mafani wanapenda. Lakini sasa nadhani hiyo ndio game yangu ilikuwa nzuri ambayo nilicheza. Kwa vile nilicheza game ya pili ambayo nilicheza hata sikuweza kuimaliza. Kwa sababu si mpaka wa leo sijaijua nini, kwa sababu
Watu waambie ba.
mguu ilikataa kufanya kazi. Sasa ni kitu ilisumbua kwa sababu wakati huo nilikuwa na bahati mzuri tulikuwa Wakenya kadhaa pale. Tulikuwa na Lawrence Wepo, alikuwa kipa wetu. Wepo huyu ambaye saizi pia ni kocha wa makipa, amekuwa Tanzania nadhani. Na Mike Baraza huyu mmoja.
Baraza moja.
Mike naye alikuwa ametokea Simba, amekuja kule. Sasa mguu imeshindikana. Sasa unajua mke wenzako zingine mkienda kwa nyumba kuna zile jokes. Kina Webo anacheka, umekanyaga nini bwana? Kina Mike anasema kanyaga nini? Wakionana unashindwa kutembea ama hata mtoto mdogo anaweza kimbia hapo nje akushinde, wanaona kama unajifanya. Hata stairs huwezi panda. Mimi yani mguu inabidi nishike na mguu hii yangu mkono mmoja nijaribu kuinua. Yani nashindwa nini bwana?
Hiyo pain unaisikia wapi kwanza?
Haikuwa pain, mguu imekufa.
Imekufa.
Lakini nikiwa natembea nikicheki, yani ukicheki mguu iko sawa. Hata kama ni kufa yenyewe singekuwa na imechange rangi labda nini. Shida iko wapi? Sasa unajua wewe ni mtu wa kuchekesha sana. Anakuambia la Kiruya wewe washakumaliza.
Mambo yake imeisha.
Wanyarwanda wamekumaliza. Unataka kushindana na Wakongo wa hii timu? Unajua timu ilikuwa na Wakongo na Kongo nayo ina story zao nyingi sana zenye wenyewe wanaamini. Unataka kushindana na Wakongo hapa? Hapana. Hii itawezekana. Haya hapana. Baraza hii wamekubali. Sasa naona kama ni mchezo, lakini ilichukua muda sana. Sasa mimi nashindwa ni nini mbaya? Nikijaribu hata kwenda hospitali wanaangalia, wanajaribu kufanyiwa mambo na therapy nini.
Napewa dawa mguu. Sasa mimi nashindwa ni nini limefanyika kwa sababu nashindwa. Hata nikipiga zingine naongea na nampigia mama nyumbani mwambie mimi mguu yangu iko hivi na hivi. Mama anasema tujaribu maombi mama. Sasa unajua mama kama akiwa kama mama mzazi inaanza ku affect. Sasa nampa zingine mwambie iko sawa, najistaki kwa sababu nimpigie story tu lakini nikamwambia siku nyingine iko sawa, sikutaka aanze kunini na ako mimi niko mbali na yeye ako Kitale huko. Sasa lakini niling'ang'ana nao, wenzangu walikuwa nipe moyo nini tusaidiana. Saa zingine unasema wacha uende mazoezi, lakini venye unatembea ni problem. Basi unakuta mnaenda unahangaika, unakaa pale nje ya uwanja, hata kusimama ni shida. Unajua unakaa tu nje umenyorosha mguu unaangalia mazoezi. Ikafika mahali hata kuangalia mazoezi ni ngumu kwa sababu unataka labda uparticipate.
Na hii time daktari ako wapi kwanza? Bye.
Daktari wa timu. Daktari wa timu si nao wanashughulikia mpaka wamempeleka hata hospitali. Nimeenda pale wanacheki mguu. Mguu unaona ina shida, napewa dawa meza ina sorry, ni nini mbaya? Si ati imefura mahali, si ati nini, hakuna mahali. Sasa ikafika mahali hapana. Sasa unajua kuna wale wenyewe ama wale mafani wa kusangi. Na mimi nashukuru kuna fani moja alikuwa ni fani wa timu, lakini ni kama ama konda wa basi za kutoka Uganda zikuja nini? Zikuja Rwanda. Ule jamaa siku moja akatafuta akaniambia hapana, tumekaa tu haya Baraza haiwezekani. Na kuna mpaka akakuja akaita huyo coach. Tulikuwa na coach Mkongo anaitwa Rene. Coach siku hizi amekuwa hata coach wa, nadhani amekuwa coach wa hizi ma timu kubwa kubwa tu hizi Malubumbashi, amekuwa hata wakati kuna wakati mmoja amekuwa Mazembe na hata amekuwa Yanga. Anaitwa Rene, ni Mkongo. Sasa yeye tukienda na huyo jamaa pale anataka kuniombea ruhusa kwa coach, ananiambia hapana, huyu mchezaji coach haiwezekani. Na huyo Rene pia kwa roho yake ya mimi alikuwa amenipenda. Sasa Rene anaongea na anatumia hizo Kiswahili za huko Kongo, anasema wewe wamempiga shoke. Sasa nashindwa shoke ni nini? Kumbe kwa wanajaribu kutafuta hii jina ya Kizungu shock. Kuna vile amepigwa shock.
Sure.
Sasa vile shida nimepigwa shock aje na mimi stima haijani nini? Kumbe shock anamaliza huyu ametembewa kienyeji.
Uko kienyeji.
Sasa huyu jamaa huyu conductor yeye kusema kweli hata ndio mwangu Calvin huyu alinisaidia kwa sababu akasema hapana, wewe kesho asubuhi wewe kuna basi yetu ina travel inapita place fulani, wewe kuja tuende, kuna mtu anaweza kusaidia.
Alikusaidia.
Shida mtu ananisaidia aje? Sasa kwa vile uko desperate, umetafuta daktari wa timu amekusaidia, umeenda hospitali hakuna change, kutembea unahangaika. Sasa ilikuwa imefika mahali inasema hata kama ni sasa kukufa hapa mguu wangu kwa acha iende ikufie nyumba, hata kama kuna shida yake acha nirudi nyumbani. Lakini jamaa akasema hata ukienda itakuwa ni shida. Wewe tuende tujaribu, nishaona wako mama akifanyia wachezaji wengine. Sasa anafanya aje? Sasa mimi nimefika mahali nasema hapana, mguu yangu kama huyu jamaa ndiye ananipeleka ipone, wacha niende naye. Sasa ndio mguu yangu ndio wale kati nienda nikaona vile anafanyiwa mguu, ndio nikajua kuna Kiafrika, kuna Kiafrika.
Hapa kuna madaktari. Kuna madaktari kuna madaktari na madaktari.
Mimi nilishuhudia na macho nikajua kuna Kiafrika. Kuna madaktari wanakutengeneza mpaka unashangaa bana. Wewe unajua mguu yangu ndio na mifupa ndani, mifupa ndogo ndogo, sijui ni za panya ama samaki, mguu ya left. Hiyo hapo ndani.
Nashangaa imekuwa
Shangaa. Na ule mama ameweka mguu kwa meza kama hii, nikaweka hivi. Akaweka gazeti hivi. Akatuma, alikuwa na kijana wake. Akatuma tu embe, hebu enda utafute embe. Basi kijana akaenda akamletea embe mpya, akanipa hizo embe. Unaziona? Nikamwambia fungua, ni mpya. Basi mama ameweka pale akasema, leo utaona wenzako vile wanakufanyia. Nashindwa wenzangu wananifanyia ama wenzangu. Sasa kidogo kwa Mungu hapa nyuma anakata tu, ni kama anakuchanja damu inamwaga kwa gazeti, kwa gazeti, kwa gazeti, kwa gazeti hapo. Kwa gazeti ameweka na karatasi ya nylon imwagika. Sasa akasema sitaki mimi nishike hiyo damu yako useme wewe mwenyewe. Kwa vile si tunaangalia nimekaa ni mchana. Basi naingiza mkono kwa hiyo damu.
pata.
Tumfupa ndogo ndogo, tu sharp sharp, sijui kama za samaki ama zile, kwa vile ni tumfupa ndogo ndogo sana na ni twingi. Sasa ni kama zimekuwa hapo ndani zinachoma, ni kama zinakuwa zinachoma nafsi ama yaani zimepewa kazi ikiwa hapo ndani. Sasa vile ziliingia na vile zilienda ndio sikujua. Lakini baada ya kutoka mimi zikitoka yani kuna tofauti yenye si vile niko. Hata ukiwa natoka nasema mbona hata mguu nasikia
Yeah, haikuwa tu nini, haikuwa maybe ni mind tu.
Hapana, si mine. Sasa mimi nimeguza mpaka na kidole yangu bwana, nimeona hapana. Sasa baada ya hapo nikakaa, sikukaa tena kule. Nirudi.
Ukaamua msiniulie huko.
Nikawa siniulie huko, wacha.
Wacha niulie.
Even niliachanaga Rwanda sasa.
Tukirudi, umesikia Bari Mboma mwenyewe Lunya hajatuambia ilitokea wapi. So tukirudi pia unajua Yanga pia kuna maneno. Tukirudi lazima tuambie, acha tukunywe maji.